Kiongozi wa ODM Raila Odinga, ambapo kiongozi huyo wa ODM amewataka viongozi wa kisiasa hapa nchini kuweka kando tofauti zao za kisiasa na sasa kuwapa kipaumbele Wakenya. Odinga vile vile ameitaka serikali ya Kenya Kwanza kusikia kilio cha Wakenya ili kurejesha imani ya Wakenya kwa serikali ambayo kulingana na Odinga anasema kuwa inazidi kufifia. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Auma Evans ana taarifa kamili.
Katika ujumbe ambao unaonekana kama kulenga kambi ya upinzani, kinara wa ODM Raila Odinga amewataka viongozi wa kisiasa nchini kuweka Kenya Kwanza licha ya tofauti zao za kisiasa.
No matter our disagreements, our visions and disappointments, we have to have our country first. We may hold as lofty visions. We may hold as lofty visions as we wish, but without a country to implement the ideas, they will remain mere wishes and deferred dreams.
Odinga vilevile amerushia serikali kiazi kimoto huku akitaka serikali ya Rais William Ruto inayopigwa jeki na serikali jumuishi kusikiza Wakenya wakati ambapo imani ya Wakenya kwa serikali tawala inazidi kudidimia.
It is my hope that this policy and performance review could lead to a better understanding and ownership of the government by the people. With the lessons from the recent past, I would say that going forward, everything has to be about the people, not the leaders.
Huku kifo tatanishi cha mwalimu na mwanabloga Albert Ojwang kizidi kugonga vichwa vya habari kutokana na ukatili wa maafisa wa polisi na kufufua mawimbi ya pili ya maandamano ya kizazi cha Gen Z, Odinga anasema ipo haja ya kusikiza kila sauti.
The review also comes at a trying time for the country, emerging for those demanding better services and more say in government. The ferment is also driven by those who feel they have to be in power. Both categories are citizens of Kenya. They deserve a hearing.
Kinara huyo wa ODM ambaye alionekana kutetea hatua ya Kenya kutia saini mkataba na kampuni ya Adani iliyotwikwa majukumu ya kujenga na kukarabati uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta alionekana kukerwa na hatua ya serikali kutupilia mbali mkataba huo na Adani ambao ulikumbwa na utata. Kulingana na Odinga, ujenzi wa uwanja wa ndege chini ya kampuni ya Adani ingepiga jeki safari za anga na kuweka Kenya kwenye rubaa za kimataifa kama taifa lenye ushawishi mkubwa zaidi barani Afrika katika safari za anga.
I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. When we now brought in the Adani, they brought all this politics, and then the contract was cancelled. If that is not done, Nairobi will just become dormant.
Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.